Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Shalom, shalom, praise the Lord.
Karibu sana, tunakukaribisha.
Welcome.
Leo naenda kukueleza kuhusu nabii ambao tumetabiri na umetimia.
Today we are going to talk about the prophecies which has already come into pass.
Nabii ni nyingi sana, nyingi sana,
There are many prophecies,
lakini tutakueleza moja baada nyingine
but we'll tell you in details one after another,
ili ujue namna ambavyo Mungu anafanya kazi.
so that you may know how God is working.
Kwa maana kwamba hakuna jambo tutakalozungumza hapa au nabii tutakaotoa hapa usitimie.
In the means that there's no prophecy that will not come into pass.
Na leo nataka nikueleze unabii ambao tulitabiri kuhusu rais wa Ukraine kukimbia Ukraine.
And today we'll talk about the prophecy about the president of Ukraine to run from Ukraine.
Ukisikiliza video ya mwanzo
When you hear the previous videos,
nilikueleza kwamba niliona Zelensky akikimbia.
so the risky running away from his country.
Wakati anakimbia alikuwa anapishana na bendera.
When he was running away, he was going against the flag.
Wakati anapishana na zile bendera ndipo Mikaeli akaniambia niombee.
While he was going against the flag, then the angel Michael told me to pray for them.
Nikakataa kuombea, ndipo baadaye nikajikuta tuko watu watatu, mimi, Yesu na Mikaeli.
I refused to pray for them. And then I saw myself with Jesus Christ and Angel Michael.
Nikamwambia Bwana nisamee, sikuelewa wakati naambiwa kuombea.
And I told Jesus, please, Father, forgive me because I didn't know.
Wakati huo Mikaeli alikuwa akimpa ripoti Yesu kuhusu Ukraine.
By that time, Angel Michael was reporting to Jesus about Ukraine.
Na Bwana Yesu alikuwa akitabasamu kana kwamba anajua kinachoendelea.
And Lord Jesus was smiling as if he know what is going on in Ukraine.
Unabii huu nilitoa tarehe 20 ya mwezi wa 8 2022.
This prophecy, I declared it on 28th of
22
22nd of August 2022,
2022 kwamba rais wa Ukraine amekimbia nchi.
that president of Ukraine ran away from his country.
Na unabii huo umetimia Desemba 26 mwaka wa 2022.
And that prophecy has come to pass in December 2022.
Na kama unavyojua mambo ya waandishi,
And as you know, things of journalists,
hawezi wakasema moja kwa moja direct kwamba rais amekimbia.
they can say directly that the president has run away from his country.
Ila tu anakuambia vita ya Ukraine, rais wa Ukraine amefikaje Marekani?
But they told you only how he gets into America, the president of Ukraine.
Aliwezaje kufika Marekani?
How he was able to get into America.
Muona unabii umetoka mwezi wa 8 2022
So you can see the prophecy was released on August 2022,
na kimetokea mwezi wa 12.
and it came to pass 2022 December.
Na tarehe ni zile zile, tarehe 20 ya mwezi wa 8, tarehe 26 ya mwezi wa 12.
And the dates are the same, 20th of August and 26th of December.
Kwa hiyo huu ni unabii ambao tuliutoa na ukaweza kutimia.
So this is the prophecy that we released and it has come to pass.
Lakini tulishindwa kutoa kwa muda huo mwezi wa 12 kwa sababu tulikuwa tuna kazi ya Mungu tunaendelea nayo.
But we failed to announce the fulfillment of this prophecy because we were having some issues in ministries to deal with.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kutokana na kazi ya Mungu ambayo tulikuwa tunafanya, kwa hiyo hatukupata nafasi ya kuja studio kurekodi toka mwezi wa 12 tarehe 20 mpaka leo.
So due to the
Kwa hiyo tumeingia studio leo unavyotuona sasa hivi.
work of God that we were doing, we were unable to make this broadcast until today.
Kwa hiyo tutaendelea kuletea shuhuda nyingine Na manabii nyingine zinazoendelea kutimia. Amen.
So we'll keep on to tell you about the prophecies which has already come into pass.
Tulikueleza unabii kuhusu fedha
We told you the prophecy about money,
na umeona mambo ya kifedha yanavyokwenda sasa hivi.
and you see issues of money, how it is going on right now.
Kwa hiyo na wewe unabii tunakuja kukuelezea hapa.
So, and that prophecy we are going to tell you right now here.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Kuna maono ambayo Bwana alitupa tarehe 20 ya mwezi wa 8 kuhusu vita ya Ukraine na Urusi. Moto unawaka, moto umezidi kuwaka. Amen. Kwa wale ambao wanafuatilia juu ya mambo haya ambayo Bwana alituonyesha mwanzo maono haya kwamba Mrusi ndio mshindi. Nilimwona rais wa Ukraine Zelensky, sawa, anakimbia ofisi, anaikimbia ikulu akiwa na watumishi wake na makalablasha yao, madokumenti yao na makaratasi yao yote, wanakimbia ikulu. Wakiwa wanakimbia, sawa, njiani ndipo nikaona bendera. Amen. Ndipo nikaona bendera, yeye anaenda hivi, alafu zile bendera zinapishana naye, sawa. Zile bendera zilikuwa bendera ya Ufaransa, Uingereza, yani nchi za Ulaya, sawa. Zilikuwa zinaenda kule aliko kwa anatoka. Baada ya hapo nikaambiwa niombee. Lakini wakati nimeambiwa niombee sikuelewa kwamba niombee au ni nini maana hichi ambacho nakiona. Kwa hiyo nikawa sijaelewa hicho kipengele. Sawa. Sasa baadaye nikajikuta niko sehemu nyingine. Sawa. Tuko watu wanne. Niko mimi, Bwana Yesu na malaika wawili. Ila mmoja nimfahamu ni Mikaeli. Sawa. Huyu mwingine sikumfahamu. Sasa basi Mikaeli, yani nilipojikuta pale, Mikaeli alikuwa anatoa taarifa ya kwamba hali imekuwa mbaya, hali ya vita imekuwa mbaya. Sawa. Kwa hiyo wakati anatoa ile ripoti, Bwana alikuwa anatabasamu. Mimi nikataka kuongea, akanifanya hivi mkono kwamba nitulie, nisizungumze. Mimi nitaka nijitetee, Bwana umeniambia niombee, lakini nilikuwa sijaelewa. Sawa, kile Mungu alichonionyesha.